Tena zaidi ndugu brother mpenzi, ukipenda mtazamaji, hapa basi bila shaka pale tunakuja basi kuelezea filamu na ambayo basi bila shaka pale inaitwa Car ama ukipenda The Car. Ni movie na ambayo basi bila shaka pale ni ya kitambo tena zaidi. Sasa hii gari iko na shida moja. The Car ndio title basi bila shaka pale ukipenda basi ya sinema. Usahau basi bila shaka pale ku make sure basi umeweza kusubscribe. Wow, na uweze kulike na basi bila shaka pale pia basi uweze kushare. So hii ni basi unaweza muita Lucy. Ako basi bila shaka pale hapa basi na ka boy wake. Boy wake. Na basi bila shaka pale ukipenda basi wanaenda sali kama hii. Sasa Lucy na boy wake wakiwa wanaenda basi hapa huku walikutana na ile gari basi hapa basi bila shaka pale inajulikana kama The Car. Cheki maneno. Na hii gari haina driver upande wa ndani. Hii gari inaendeshwa na demon. Unacheki hii gari ukiweza kutazama basi bila shaka pale stari kama hii, basi inaendeshwa na demon. Sasa ilienda basi ikamgonga manzi kwa jina la Lucy, ikammaliza. Na umeweza kuona basi hiyo gari inaendeshwa na demon. Just imagine ndugu brother mpenzi mtazamaji, inaendeshwa na demon. Na basi bila shaka pale ikaanza basi kukimbisha basi jamaa basi unaweza muita Jack. Jack. Basi akakimbishwa basi na ile gari. Pia na yeye hapa basi akamalizwa live and direct na ile gari. Hiyo The Car hapa basi imeweza kuua watu wengi sana. Huyu mwanapolisi anaitwa Paul. Na hapa ako na bibi yake basi unaweza muita Irene. Paul na Irene. Sasa wanapendana na basi bila shaka parusa basi mwanapolisi na wako na watoto wawili hapa basi, unaweza muita basi bila shaka pale mtoto mwingine basi mdogo unaweza muita Suzy akiwa style kama hiyo na kijana yake. Wow. So alafu basi huyu ni John, ni mwanamuziki. John basi bila shaka pale ni mwanamuziki. Tamaa yake kubwa sana basi bila shaka pale hapa basi ni kukuja kuwa star. Unacheki. Unajua sasa John basi bila shaka pale alikuwa basi anapiga muziki hapa, lakini akafukuzwa akasema unapigia basi watu kelele. Lakini John alikuwa anaomba lift. Alipata gari basi inakuja style kama hii. Alikuwa anaomba lift. Lakini ile gari mbio na ambayo basi inakuja nayo, inakuja na speed ya 180. Cheki maneno. Na usahau basi gari upande wa ndani haina mtu. Sasa John akashangaa, kwani niko na ex huku nje mwenye anataka kuniangamiza amenunua gari ama nini? Ama niko na adui? Na hii gari ukiweza kutazama basi upande wa ndani haina driver. Ikamgonga John upande wa chini. Sasa John anashangaa kwani ako na criminal mgani ule mwenye anataka basi bila shaka para aweze kummaliza. Hiyo ndio kitu na ambayo basi inamshtua basi ukipenda huyu John. Hii gari ikarudi basi na basi bila shaka pale ikamwangamiza John. Ule mzee akashuhudia hapa basi akashtuka na akanyamaza. Gari ikamaliza na ikaweza kumwangamiza ikaenda. So tukuje tukutane basi na mwanapolisi Paul. Paul alipigiwa simu akiwa na wasichana wake basi bila shaka pale wawili wadogo hivi. Akaambia basi, kuna mtu na ambaye anatumia gari kuua watu. Kuna mtu na ambaye anatumia gari kuua watu. Juu mwili ya kwanza yenye waliweza kupata ni mwili yake John. Huyu mzee akasema basi niliona gari lakini sikuona mwenye alikuwa upande wa ndani. Kioo basi ilikuwa black zaidi. Hapa gari iliweza kumwangamiza John. Na John ni mwanamuziki. Sasa wanapolisi wakajua labda basi bila shaka pale John wanamuziki, juu John mwanamuziki, labda kuna watu na ambao walikuwa wanajaribu kumpiga kombe. Juu unajua sasa kuna watu na ambao basi bila shaka pale unataka wakuangamize, njoo wewe basi uweze kubaki peke yako basi ukuwa star. Sasa wanapolisi wanashangaa ya kwamba anakuitwa watafanya namna gani. Na sasa kumbe huyu Irene basi nimekwambia ni bibi yake huyu mwana polisi basi unaweza muita Paul. Na basi Irene anakuanga mwalimu wa kufunza basi bila shaka pale shule sasa Irene. Lakini sasa principal alikuja kumwambia Irene, sijapenda kitu na ambayo mtoto basi ameweza kuandika basi ukipenda hapa. Lazima basi uende basi bila shaka pale student ameweza kuandika kitu na ambayo si poa. Irene na hapa basi bila shaka pale Paul. Paul hapa basi ni watoto wake wawili. Hawa ni wana sheriff. Wana sheriff inamaanisha wana polisi. Lakini sasa walikuja wakapata mwili yake Lucy. Na unasikia ya kwamba Lucy alikuwa basi na jamaa basi unaweza muita Peter ama jina lingine basi unaweza muita Jack. Jina lingine basi hapa basi bila shaka pale unaweza muita Jack. Cheki maneno. Sasa wakajua labda basi Lucy aliweza basi bila shaka pale kuangamizwa na bwana yake Jack. Hivyo ndio Paul ameweza basi kufanya uchunguzi akajua. Lakini hawana habari pia Jack naye aliweza kuuawa. Sasa wanapolisi wanashangaa kwani kulienda namna gani? Kuna nini hapa? Lazima waweze kufanya uchunguzi. Waweze basi bila shaka pale kufuatilia karibu, wajue haswa Hapa basi ni kitu gani ingine basi bila shaka pale iliweza kuwapena wana polisi? Ikabidi basi waweze basi bila shaka pale kwenda upande wa juu, wajue jinsi na ambao basi bila shaka pale wataweza kufanya. Jio kitu basi inawashtua tena zaidi. Wanapolisi ni wengi sana, lakini wanashangaa hapa basi watu wengi zaidi, watu wengi zaidi hapa basi bila shaka pale wameshaweza kuuliwa. Kuna mwanapolisi unaweza muita Kari na basi mwanapolisi kwa jina la Paul. Sasa mpaka huyu mama basi bila shaka pale anashangaa atafanya basi namna gani? Njienje kitu ambayo inawashtua. Wanapolisi hawana habari ya kwamba ile gari ni demon. Ile gari, ndugu brother mpenzi mtazamaji, inaendeshwa na demon. Yani kitu ambayo basi bila shaka pale haionekani. Cheki maneno. Ile gari basi inaendeshwa basi bila shaka pale na demon. Ndio kitu basi bila shaka pale inamchekesha. Ndio basi wanashindwa watafanya namna gani. Wanajaribu kufanya uchunguzi. Wanajaribu hapa basi bila shaka pale kufanya utafiti, waweze kujua asua hapa basi watafanya namna gani mpaka basi waweze kujua kitu na ambayo basi bila shaka pale imeweza kuwape. Sasa kumbe ile gari ilikuwa inataka kuja kuua ushosho. Kwenda kuua ushosho, ule mwanapolisi akaruka basi bila shaka pale upande wa mbele, ukipenda basi inspector ni mwanapolisi, akaweza basi bila shaka pale kumsaidia shosho. Shosho angeweza kuuawa. Sasa Paul jini mwanapolisi akaona basi bila shaka pale inspector karibu aweze kumalizwa, akaona basi ile gari ikaenda, akajua tu ni ile gari, lakini makosa ni kuwa hata ile gari haina number plate. Ni gari na ambayo basi haina number plate. Na wanapolisi wanajua mtu mwenye ako upande wa ndani labda amefuta bangi ikafika mwisho, ndio maana basi anatafuta watu, anataka basi bila shaka pale kuweza kuangamiza. Hiyo basi ndio kikosi cha kiwana polisi hapa basi wamefanya uchunguzi na wakajua ya kwamba hiyo gari na ambayo basi bila shaka pale inajaribu kuua watu, ile gari na ambayo basi bila shaka pale inajaribu kuweza kuangamiza watu, lazima hapa basi wanajaribu kutumia ukipenda kikosi hapa basi bila shaka pale lazima wafanye uchunguzi. Sasa Paul ameshindwa atafanya namna gani? Yenje kitu na ambayo basi bila shaka pale inawasumbua tena zaidi. Na hata basi najua ya kwamba na kwetu wewe unajiuliza swali. Sasa ule mama mwana polisi basi unaweza muita Mina. Mina alimwambia basi niliona basi hiyo gari, lakini kwa upande wa ndani gari ilikuwa empty. Haina driver. Gari haina driver, kwani gari inajiendesha. Sasa Paul amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa kabisa. Sasa siku kidogo wakaweza kupata mwili yake Peter. Peter, unajua basi bila shaka pale girlfriend wake basi Lucy aliweza basi bila shaka pale kuuliwa wakiwa basi hapa basi na Peter. Wana polisi wakashtuka. Sasa tukuje tukutane basi na Irene. Ilikuwa basi bila shaka pale ni siku na ambayo basi bila shaka pale wako na sherehe hapa. Na hapa basi wamewacha mwana polisi mmoja aweze basi bila shaka pale kuwekea ulinzi. Aweze kuwekea ulinzi. Sasa upande wa mbali umeona gari inakuja, ama basi umeenda basi bila shaka pale reflection ya kioo. Na ukiona mpaka farasi zinashtuka. Cheki maneno. Kisha hapa basi ikakuja upepo mkali. Kumbe sasa ile gari na ambayo inaua watu ilikuwa inakuja basi bila shaka pale ara zenye wizi. Gari ya kuangamiza watu. Cheki maneno. Umeona kuna upepo mkali ndio, lakini hapa gari ya kuangamiza watu. Kukuja basi huyu mama na mtoto wake akajaribu basi bila shaka pale kutoka ara zenye wizi aweze kujitetea, lakini makosa ni kuwa ara zenye wizi hii place kuna gari na ambayo basi bila shaka pale inaangamiza watu. Atafanya namna gani mama aweze kujitoa basi bila shaka pale hapa basi na mtoto wake juu wataangamizwa live and direct. Sasa waliweza kuingia makaburini. Cheki maneno, waliweza kuingia makaburini sali kama hiyo. Juu hapo tu ndio basi bila shaka pale watabaki waweze kujitetea. Juu hii gari haina driver na basi bila shaka pale inamaliza watu. Wakaingia basi bila shaka pale kwa cemetery. Hapa basi ni mahali na ambapo basi watu wanaenda wanapumzishwa. Lakini kumbe gari iliogopa kuingia kwa makaburi. He, mpaka manzi kwa jina la Irene akamwambia toa sura yako nje. We ni nani na ambaye basi unataka kuua watu? Akalinga kioo. Kulinga kioo gari kakasirika kasonga mbele, lakini haiwezi ingia kwa makaburi. Sasa gari likasirika na basi bila shaka pale ikaweza kugonga ile nini gate ya kwa makaburi. Na ikatamburuka. Sasa manzi akaamua basi atoke basi aende basi bila shaka pale aone. Kuweza kwenda kuingia hivi. Chunga manzi Irene ni bibi yake basi bila shaka pale ule mwanapolisi kwa jina la Paul. Anataka basi kupigia wanapolisi simu waweze kukuja basi ara zenye hizi. Akapigia mzee yake akamwambia ya kwamba hii gari iko huku Na hapa basi driver mwenye ako ndani anataka kuua watu, anataka kugonga watu basi kutumia basi ile gari. Sasa mwana polisi ajue basi kitu na ambayo basi bila shaka pale hapa atafanya, akatusi ile gari, akazidi kutusi basi ile gari style kama hiyo. Wa gari ikakuja hapa basi bila shaka pale kuitusi, hata ilishindwa basi bila shaka pale kuingia upande wa ndani. Mzee amekuja, Manzi amekuwa vizuri sana juu hapa basi ameweza kusave watu, amefanya kazi ingine basi bila shaka pale kubwa zaidi. Manzi kwa jina la Irene hapa basi amefanya vizuri, akaweza basi hapa basi kusave watu. Lakini sasa kuna sheriff ule mwingine basi, ile gari iliweza kuja mbele yake style kama hii. Ha? Cheki maneno na usiweze kusahau basi hiyo gari haina driver upande wa ndani. Ule mwana polisi akaamua basi ya kwamba na kuita ataweza basi kukimbishana basi na ile gari, lakini alipigiwa simu na Paul. Paul akamwambia don't follow that car, usifuate basi ile gari hiyo, basi ni mtego. Ule mwana polisi basi bila shaka pale akakataa kusikia. Wa, unaweza muita Peter. Peter alikataa kusikia na akaambia usifuate basi ile dinga, ile dinga itaweza kupita na wewe. Akafuata basi ile dinga, kumbe sasa ile dinga ilikuwa inampeleka kwa mlima juu, alafu basi bila shaka pale uweze kumtime. Wa, ilimpeleka kwa mlima, kisha mwana polisi Peter mwenyewe ndio huyu. Hili gari walimwambia basi na Paul ya kwamba na kweti usifuate basi ile dinga, itaweza basi bila shaka pale kupita na wewe. Atafanya basi bila shaka pale namna gani? Wa, dinga likapiringika hapa basi likawaka moto likaweza kuteketeza ule mwana polisi. Paul atafanya basi bila shaka pale namna gani? Wala atatenda nini? Wanapolisi wawili wameishi sana basi bila shaka pale waweze kukimbisha basi ile dinga, ili basi ile dinga waweze basi wajue basi jinsi na ambayo bila shaka pale watakamata, lakini dinga iliweza kupita juu yao design kama hiyo. Wa, iliweza kupita juu yao hapa basi kubonda bonda gari ya wanapolisi wawili na basi bila shaka pale ikawaangamiza. Jamaa wetu akiwa upande wa mbele akaanda basi akatumia basi bunduki. Huyu ni Paul ule mwanapolisi, anataka aone driver aweze kujua mwenye anaendesha basi bila shaka pale gari na kuwa watu ni nani. Kupiga bunduki, bunduki hata basi bila shaka pale haingii ndani, hiyo gari ni bulletproof. Jamaa akaamua aende achunguze, akaambia basi afungue mlango aweze kuchungulia basi upande wa ndani. Jamaa wetu Paul kuchungulia upande wa ndani, kabla basi hajaweza kuona, basi bila shaka pale akasukumwa. So alijipata basi bila shaka pale akiwa hospitalini. Wa mwana polisi basi bila shaka pale unaweza muita Paul hapa alijipata basi ukipenda kwa kituo cha wana polisi. Sasa anashangaa ya kwamba na kuiti kitu gani hapa basi bila shaka pale ina happen. Hiyo ndio kitu na ambayo basi ameishi sana basi bila shaka pale akishtuka. Huyu ni jamaa kwa jina la Paul, mwana polisi. Sasa ile gari anashangaa, gari upande wa ndani hakuna mtu. Alafu nyakati za usiku mwanapolisi basi bila shaka pale huyu alikuwa basi anaenda basi bila shaka pale amemleta basi manzi kwa jina la Rollins nyumbani. Wa, na akaweza basi bila shaka pale kumsukisha huyu mama. Sasa kumbe huyu mama alisikia upepo. Na sasa hii upepo inaoneshanga ya kwamba na kweti gari iko karibu. Ukisikia tu wind, ukisikia tu upepo design kama hii, ujue ya kwamba na kweti hili gari liko karibu tena zaidi. Huyu ni Irene. Amesikia upepo hapo basi akaweza kupigia bwanake. Bwanake basi yule mwanapolisi. Ile gari ndio ikaingia kwa nyumba na hapa basi ikamgonga mpai ya mbovu. Bibi yake Paul akaangamizwa. Wa, hii gari inataka nini? Hii gari kwani inataka nini maana na maisha ya watu? Bibi yake Paul hapa basi bila shaka pale akamalizwa live and direct. Just imagine. Na vile hapa basi ameng'ang'ana basi bila shaka pale tena vikubwa zaidi kuweza basi bila shaka pale kustop basi ile dinga, lakini ameshindwa ya kwamba na kweti hapa basi atafanya basi. Wa, wana polisi ndio hawa wako upande wa ndani basi bila shaka pale vizuri sana. Gari Paul kwake kwa nyumba aliona basi gari ndio hiyo. Wa, aliona gari live and direct iko kwa nyumba, anashangaa basi ya kwamba chunga, na jamaa anataka basi kutoka basi upande wa nje. Mwanapolisi Paul atafanya basi namna gani? Kisha ile gari ikapiga kelele, ikapiga oni nyingine.
Ambayo basi bila shaka pale ni kali tena zaidi. Jamaa ikabidi basi bila shaka pale ajaribu kuruka kwa dirisha ili ajaribu basi bila shaka pale kutetea maisha yake. Na uzao basi hapa basi akona pikipiki. Sasa aliamua basi kuruka kwa dirisha na hapa akatoka nyau nyau. Cheki maneno. Hapa basi bila shaka pale lazima aweze kutoka nyau nyau. Huku basi analetwa basi bila shaka pale na ile dinga mbaya mbovu. The car who kill people. Gari na ambayo basi bila shaka pale inaua watu. Jamaa kwa jina la Paul. Basi ni kutoka mbio tena basi bila shaka pale videdri zaidi. Na huku basi analetwa basi ukipenda unyoya. Toka mbio. Lakini alipigia basi bila shaka pale wanapolisi wengine. Akasema nataka muweze kuset trap. Nataka muweze kuset bomb. Hii gari tuweze kuiangamiza once and for all. Juu sasa imeweza kuangamiza bibi yangu, siwezi kubali kitu kama hiyo. Na hii gari haina driver upande wa ndani. Inaendeshwa basi bila shaka pale na umajini. Tushetani sasa. Wa. Ikazima mwangaza. Huku jamaa wetu Paul anataka basi afanye juu chini. Anasubaisha hizi gari, anasubaisha basi ukipenda basi ndinga mpaka basi wale wanapolisi wengine waweze kuset bomu upande wa mbele, ili ikikuja bomu inasetiwa basi hapa hivi, ili ikikuja iweze kulipuka live and direct na ingia basi bila shaka pale upande wa chini. Jamaa wetu anasubaisha basi idinga ili basi ile bomu iweze basi bila shaka pale kunini, lakini makosa ni kwa alianguka na pikipiki Paul, lakini kuanguka akazidi kupanda kwa mlima juu, na hii gari ikaweza basi bila shaka pale kugonga mlima juu. Sababu basi gari ni bulletproof, hata igongwe aje basi bila shaka pale wezi gari hapa basi ukisahau basi hapa basi ni gari ya majini, gari ya shetani. Shasha wameweza kuteka bomu. Jamaa anataka basi hii ndinga iweze basi bila shaka pale kulipuka once and for all. Hiyo ndio kitu na ambayo hapa basi anataka basi vikubwa zaidi, ukipenda basi huyu mwana polisi. Hiyo ndio kitu kubwa sana ambayo basi bila shaka pale ameishi tena zaidi, na anataka basi afanye sure, a make sure basi bila shaka pale ili dinga limeweza kulipuka. Dinga ndio inakuja. Dinga ndio inakuja. Rra. Na basi bila shaka pale wameshaisetia bomu. Wanataka basi bila shaka pale iweze kulipuka. Paul kwa kuangamiza basi bibi yake. Rra, dinga iko upande wa juu, kisha ile boma liweze basi bila shaka pale kufinywa detonator, kisha ikalipuka. Kulipuka hivyo akaona shetani live and direct. Ai, hakuna kuniua. Shetani imekasirika. Shetani imejama. Cheki maneno. Wameteketeza, ndiyo kuteketeza, wameteketeza. Wameiteketeza hapa basi bila shaka pale design kama hiyo. Dinga limeweza basi bila shaka pale kuteketezwa. Lakini wako sure kweli imekufa. Wanapolisi wengine wanasema hii dinga kama ni ya shetani, ya tinga shetani si rahisi basi iweze basi kukufa. Hiyo ndio kitu ambayo basi wameweza kujua vizuri. Dinga ya shetani si vizuri. Sasa kumbe muda kidogo tena zaidi hapa basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, muda basi imeweza kwenda zaidi. Cheki maneno. Ile dinga ilirudi na basi bila shaka pale ikaweza kufanya mauaji. Don't forget to subscribe, kuweza basi bila shaka pale kusubscribe pale YouTube na uweze basi bila shaka pale kufuatilia movie mingi kama hizi.